Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12, kusoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea huko chini, kuna historia moja iko pale, kuna historia moja iko pale ambapo Herode alikuwa anawatesa baadhi ya viongozi wa kanisa. Na moja ya watu ambao walikuwemo humo ni pamoja na Petro. Wapo ambao walikatwa kichwa na nini. Sasa Petro alikamata akawekwa gerezani. Baada ya Petro kukamatwa na kuwekwa gerezani, akawa kule. Akiwa kule malaika akamwendea kule akamsaidia na kumtoa. Malaika alipokuwa anamsaidia na kumtoa, wakati malaika ana negotiate na kumtoa kule, kanisa lilijikusanya na kuingia sehemu na kuanza kumwombea Mtume Petro ili atoke wapi? Gerezani. Hebu imagine wenzetu wa zamani walivyokuwa na imani. Yaani wewe ukikamatwa, badala ya kumwangalia Kibatala yuko wapi, wao wanaenda wanatafuta room ya kwenda kuomba. So wakati leo hii Dennis akikamatwa, tunaanza kuangalia Kibatala yuko wapi ili aende akamtetee prophet. Our fellow Christians of all days, Wakristo wenzetu wa zamani, wao hawamtafuti Kibatala, na kulikuwa na wanasheria kibao. Wanatafuta room ya mpendwa mmoja, wanajiingiza humo. Kazi ni moja tu, Baba, katika jina la Yesu tunatuma malaika. Hawataki kujua malaika wako wapi, wanafanyaje kazi, tunatuma. Alafu malaika anafika kwa Petro ndani, wanapiga story. Sasa ngoja nikusomee uone story ambazo walikuwa wanapiga washikaji. Ndio ujiulize kama wewe hujawahi kupiga story na malaika huko, umechelewa sana rafiki yangu. Na mwambie tu jirani yako, mwambie yalisha kutokea haya. Matendo ya Mitume 12 kuanzia 1. Panapo majira yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. 4. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Yake.
Tumeona kwanza hapo Kibatala hajaingia. Hamna mwanasheria aliyeingia hapo. Tumeona Wakristo wakati serikali ya Herode imemshikilia Petro, tunaona wenzetu ma brothers na ma sisters wamejiingiza mahali fulani. Ajenda ni moja tu, wanaomba kwa bidii ili Petro aachiliwe. Si ndio? Hii ndio ikwambie maombi yana nguvu kuliko ibara, kuliko kifungu chochote cha nini? Cha sheria. Utachelewa kucapture sasa. So wakati watu wanasubiria Kibatala akasome kutokana na kifungu cha sheria namba kadhaa, si ndio? Ibara kadhaa. Kuna Wakristo wamesema hii itatuchelewesha mpaka mkae mahakamani tarehe zije. Hapana, wakajiingiza sehemu. Kazi ni moja tu, Baba, katika jina la Yesu. Kuna viumbe wa rohoni wanaofanya kazi ambao ni malaika zako. Tunawatuma kule ambako Petro hawezi, amekamatwa. Tukienda sisi tutazuiliwa kuingia. Kibatala atazuiliwa kuingia, lakini kuna watu ambao hawazuiliki. Kwenye milango iliyofungwa wana uwezo wa kuingia na kufanya jambo. Sijui kama umeona hiyo point hapo. Sijui kama umeona hiyo point hapo. Ehe. Tunaenda ngapi? 6. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda na gereza. 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni. Hii kuambie kwa wenzetu malaika ni jambo la kawaida. Walinzi wako nje na Petro anajua walinzi wako nje. Umeme wa mwanga wa umeme unajulikana, mwanga wa mshumaa unajulikana, mwanga wa kibatari unajulikana, lakini mwanga usio na chanzo huo sio mwanga wa kawaida. Maana huo ni uwepo wa nini? Wa malaika. Sasa muelewe basi hiyo jamani, si ndio? Mwanga wa balbu unajulikana, mwanga wa chemli unajulikana, lakini mwanga ambao hauna chanzo umetokea tu, alafu jamaa anagusa ubavuni namna hii, hashtuki. Niamini mimi, wewe ukiguswa unaacha maombi unakimbia. Si ndio? Niamini ukweli, unaomba Baba katika jina la Yesu nitembelee Bwana. Uko mwenyewe kwenye chumba unashangaa. Ana nini kitatokea? Nini kitatokea? Niambie wapendwa, nini kitatokea? Yaani ni mbio, inawezekanaje? Si ndio? Je, tuangalie Petro alikimbia mbio, alifanyaje? Tuko pamoja wapendwa? Haya. Alikuwa katikati ya askari wawili, okay. Ngapi? Ngapi?
7.
7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni, akamshika akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. 8. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
9, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Maombi.
10, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma, wakaingia mjini, ukawafungukia wenyewe. Hiyo picha inakuja. Wanatembea wako zao bize kwenye lango la mji, yani mtoke sasa kwenye geti la kama la mahakama hivi, mwingie mjini, lango linafunguka mbele yao, lakini Petro yeye bado anahisi kama anafanyaje, kama anaona maono hivi. Nini kikatokea sasa hapa? Anasema hivi, mlango likawafungukia wenyewe, wakatoka nje. Walipopita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Malaika alipomwacha nini kikatokea? Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Kutazamia.
Bado point yangu haijaja. 12, na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi, sema watu wengi, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakifanyaje?
Watu wengi wakiomba,
Na watu wengi walikuwa wamekutana huko wakifanyaje?
wakiomba.
Hawa ni Wakristo ambao wamekusanyika wakiwa wanaomba, wanamwombea nani? Petro, ili iweje? Petro atoke wapi? Gerezani. Wamejikusanya, imani yao ni hii, tunamuomba Mungu Petro afanyaje? Aachiwe gerezani. So wakiwa mle ndani wanaomba, imani yao, nia yao ni moja tu, tunataka Petro afanyaje? 13, naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, so Roda hajafungua mlango, aliposikia mlango unagongwa akasikia. Aliposikia wakati jamaa anabisha, kuna namna alikuwa anaongea, akitambua sauti ya nani? Ya Petro. Ila kumbuka kwenye kile chumba kulikuwa na watu wengi wanaomba, sio wachache, ni wengi, ambao kwa leo ni kama nani? Wakristo, mimi na wewe, kanisa, si ndio? Nia yao ni moja, Petro atoke wapi? So wameamini maombi yao kuliko mwanasheria, si ni sawa? Twende pamoja. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha. Yaani alifurahi kwamba maombi yetu yamejibiwa. So akaachana na mambo ya lango, akawaendea wengi kwa mbio, kwa furaha. Oya, maombi yamejibiwa. Oya, Kibatala angechelewa, mwamba keshajibu huku. So Roda anatoka pale na furaha moyoni, anawapelekea Wakristo taarifa njema kwamba mbona tayari Mungu ametenda. Sasa tuone Wakristo wenzetu ambao walikuwa unamkuta kina apostol bado yuko, oh Bwana tazama, tunatuma malaika zako. Anashtuliwa. Mtume tulia, apostol, ombi limejibiwa, shukuru, acha kuomba. Toka wewe nyamaza. Bwana tunatuma malaika zako. Tuangalie sasa habari ambayo Roda ameileta na Wakristo walivyoipokea. Sema amen.
Amen.
So alipoitambua sauti ya Petro hakufungua mlango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. 15, hapo ndio ambapo utajua kabisa kwamba Wakristo ni wengi, Wakristo ni wengi, waombaji ni wengi, lakini wenye imani hakuna au ni wachache kweli kweli. Twende 15, anasemaje?
Wakamwambia, una wazimu.
Tulia hapa. Roda ametokea mbali. Roda ametokea wapi? Sema mle mle miongoni mwao. Roda amemwona Petro. Roda amesikia nini?
Sauti.
Akajua kabisa huyu ni nani?
Petro.
Akaacha kufungua lango, akawaendea Wakristo waombaji, akawaambiaje? Msiendelee kuomba, Petro huko langoni. Wakristo kina apostol wako hapo bize, Baba katika jina la Yesu, tazama Bwana, maisha yangu yanabadilika kuanzia sasa. Bwana, nakataa kuwa na historia sawa na kaka zangu na dada zangu. Apostol anakomaa, anaambiwa mzee, acha kuomba, muujiza tayari. Anasema unanichelewesha, tulia. Bwana tenda. Anamwambia tayari. Haelewi kwa sababu gani? Ni Mkristo wa kawaida ambaye hana nini?
Imani.
Haleluya.
Amen.
Hebu waza, unamkuta apostol yuko hapa anaomba, ana kimeo chake anakipeleka mbele za Mungu. Alafu kuna mtu anatokea anamwambia nimetumwa na Mungu nikwambie ili ombi achana nalo, Mungu ametenda. Kwa kuwa hajaona kwa macho yake, anamwambia una wazimu. Hebu ule unajibu hilo jibu, unajisikiaje? Na umeleta habari njema. Wewe unanielewa? Wewe unanielewa?
Wewe unanielewa? Akaambiwaje? Una wazimu. Anajibu hivyo ni nani? Ni Roda ambaye alikuwa katikati yao. Washikaji wanaendelea kukomaa, so una wazimu, tulia, tuache. Wanaendelea kuomba, wanaendelea kutia juhudi kwenye maombi. Ombi limejibiwa, lakini wanaendelea tu kuomba. Nini kikatokea? Akawaambia, wakamwambia una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Sio kama unanielewa vizuri. Watu wamejikusanya, nia yao ni moja, tuna uhakika maombi yetu yanaweza kumtoa Petro. Wameomba kweli, Mungu amesikia kweli, malaika ameenda kweli kwenye gereza, amemtoa mwamba kweli, ametoka gerezani, ni kweli. Yeye mwenyewe alikuwa na uhakika, lakini baada ya kufika sehemu akaona sasa hapa niko huru, akaamini kwamba ni uhalisia. Njia nzima bila tueleza, akiwa anayatafakari hayo. So njia nzima anatafakari, kumbe Mungu ni wa ajabu kiasi hiki, kumbe wakati mwingine simhitaji kibatala, kumbe naweza nikaomba tu Mungu akatenda. So jamaa anatafakari haya, mara ghafla amefika kwenye ile eneo ambalo wapendwa wamekusanyika. So anagonga namna hii, kuna mmoja katikati ya kundi anajua kusense, yuko rohoni, hajaona, alichosikia ni sauti tu, akaja kuaminisha wenzao, tayari maombi yamejibiwa. Wenzao wanamwambiaje? Mara ya kwanza akamwambia una wazimu. So Biblia inaposema akakaza sana, sio mara moja kwamba jamani ni mara yake amezidi, jamani acheni, jamani jamani, hamna hata anayesema hivi, hebu na wewe nenda kahakikishe, hakuna. Wao wako, Bwana tazama nimesema mwaka huu hautaisha, lazima nipate mchumba nioe. Bwana usiponipa mchumba, oh bora tu nikutumikie hivyo hivyo. Mchumba tayari aendelea kwa mambo mengine. Oh Bwana, mimi najua bado pengine hajazaliwa Bwana. Hiyo mnamvizia apostle akiwa anaomba, msikilize. Oh Bwana, najua mabinti ni wengi, lakini yule kwa ajili yangu bado, pengine yuko Mwanza sahihi, pengine yuko Arusha sahihi, oh pengine anateswa na mtu mwingine huko. Bwana nitunzie. Apostle acha kuomba, yupo tayari ameshaandaliwa, mbona unahangaika? Apostle anasema Bwana kama mke wa fulani Bwana. No, ni kama wa kwako. Haleluya. Wewe unamvizia apostle kwenye mambo yake ya private. Umvizie tu utasikia Bwana. Oh Bwana tazama, mzigo ulionipa ni mzito, siwezi kubeba peke yangu. Nipe msaidizi Bwana, msaidizi ambaye hatachoka Bwana. Roho Mungu anamwambia achana na hayo mambo kwa sasa. Ombea huduma yako, msaidizi yupo. Haleluya. Haleluya. So wakati Roho Mungu anamsemesha anasemaje? Una wazimu. Baada ya sauti kukaza sana kumwambia usiombee hilo, akabadilisha. Anasemaje? Malaika wake. Wakasemaje? Ni malaika wake. 16 ikawaje? Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, alafu wakastaajabu.
Wakastaajabu.
17 Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema kampasheni Yakobo na wale ndugu wa habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Point yangu ni hii. Hawa wapendwa wenzetu waliomwambia mwenzao una wazimu, baada ya Petro kutokea mbele yao walijisikiaje? Maanake ni kwamba wanaomba lakini hawana imani. Kwa sababu ukiomba alafu hauna imani, maana yake ni kwamba matokeo yatakuja kwa kubahatisha, hatakuja kwa uhakika. Na ndio maana wengi tumefeli hapo. So nataka leo nikufundishe kitu kinachoitwa crazy faith, uelewe imani ya uenda wazimu inafanyaje kazi. Kumbuka mwanzo nilikuambia ukiwa na akili hauwezi kunielewa kwa sababu uta reason sana, utajiuliza sana. So nikisha kufundisha hili somo, nataka ulitumie kwenye maisha yako, uone kama mwaka huu utaisha ukiwa hivi hivi. Haleluya. Wapendwa wamekusanyika, wanamwombea mtu, mtu ametolewa, hawaamini. Na wenyewe Petro anatokea hivi, wanastaajabu. Maana ni kwamba walikuwa wanaomba bila kujua nguvu ya maombi yao. Na ndio Wakristo ulionao leo, they are able to pray. Yaani kuna Mkristo kufunga tatu kavu sio shida, kupiga maombi masaa 5 masaa 6 sio shida, lakini kuamini anachokiomba ni shida. Na ndio maana mtu anaomba ombi moja kila siku na hajiulizi hivi toka nimeomba hili ombi kuna kitu gani kimejengeka huku ndani? Kwa sababu unaweza usio unaona uhalisia ulichokiomba, lakini kuna kitu kinakuambia huko ndani umefikia wapi kwenye hilo ombi lako.
Hakuna mtu anayeomba bila kutrace. Toka nimeanza kuombea hiki kitu, nini kimetokea? Una tabia fulani na kutafuna, unatamani kuiacha, unashindwa. Umemwomba Mungu, toka umeanza kumwomba Mungu tabia ikutoke. Umepiga hatua kiwango gani? Ulikuwa huwezi kumaliza mwezi bila kufanya sex, ngono uzembe. Umeanza kuomba hiyo tabia ikutoke. Toka umeanza kuomba umetrace. Wiki 4 kwangu ni mtihani, lakini toka nimeanza kuomba at least naweza nikakaa wiki 2. Hautrace sasa wewe unaweka kazi yako ni kuomba tu. Bwana nitoe. No, anza kuangalia toka nimeanza kuomba nini kimebadilika. Haleluya. Na biashara haiendi, naiombea. Bwana kuza biashara yangu, inua biashara yangu. Kwa wiki nilikuwa nauza shilingi ngapi? Baada ya maombi nimeuza shilingi ngapi? Napanda au nashuka? Wewe hautrace. Wewe ni kuomba tu. Mungu anasema wewe unaomba usiokijua. So huna imani na ndio maana unaomba tu. Mtu yoyote mwenye akili hupiga hesabu kwanza, hivi kabla sijaomba nilikuwaje na baada ya kwanza kuomba nimekuwaje. Tabia yoyote ambayo umeishi kwa muda mrefu haiondoki kwa maombi ya siku 7. Inakuhitaji muda wa kutosha. Kipimo cha kwanza kidogo ni kama ukiweza kukaa siku 21 bila kuirudia hiyo tabia, ndio ujipime unaanza kuiacha. Najua hujanielewa. Kama kuna tabia ulikuwa unaifanya mara kwa mara na ukaanza kuiomba ikuachie, kipimo cha awali cha kujipima kama umeweza kuiacha ni pale unapoweza kukaa siku 21 mfululizo bila kuirudia tabia. Sasa nitakueleza vizuri. Kwa mfano, kama ulikuwa huwezi kuishi bila kunywa pombe, kwa wiki lazima unywe pombe, kwa wiki labda kila weekend lazima unywe pombe. Utakapoweza kukaa weekend 21 mfululizo, sio Jumatatu Jumanne, no, kama kila weekend ilikuwa ni lazima, utakapoanza kukaa weekend 21 mfululizo bila kugusa, ndio uanze kujipa matumaini kwamba kuna namna naanza kusogea. Hiyo sio issue ya kiroho, hiyo ni issue ya kisaikolojia. Amen. Amen. Kuomba bila kutrace mabadiliko unachokiomba, maana yake ni kwamba haujui hata unachokiomba. Yaani unaomba kwa sababu umeambiwa uombe. Imani yako imekuambia ukiomba vitu vinatendeka, lakini hauna imani inayokuambia vimeanza kutendeka. So utajikuta unaomba tabia hiyo hiyo kila siku. Mungu mpaka na Mungu anakukumbusha, mbona mzee ashaimalizaga? Mbona issue ishaishaga muda mrefu? Lakini kwa sababu hautrace, wewe unaiombea tu hiyo hiyo. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na hasira. Kwa mfano mkubali jambo fulani tulifanya saa fulani. Ikifika ule muda hamjatokea, anasusa, anazira, anakasirika kabisa kweli kweli. So tukaanza kumshauri nikamwambia hivi utakosana na wanadamu, wanadamu sio kama saa kwamba ukiseti saa fulani ipige alarm, itapiga hata iweje. Wanadamu wanabadilika, kuna emergencies. So mkikubaliana saa 3 tukutane hapa, ikifika saa 3 yuko pale, muda wote anaangalia saa, muda wote anaangalia saa. So mkifika ananuna. Siku moja nikamwambia wanadamu sio mashine au sio saa kwamba ukitega alarm lazima ipige. Jifunze kukopi na watu. Hawa ni watu. So siku moja ameenda kwenye interview, eti yeye ndo mwenye shida ya kazi, amewahi kabla ya wakati, muda ambao aliambiwa interview itaanza yuko pale, mabosi hawajafika, akanuna. So anaenda kwenye interview tayari na kisirani, anaulizwa maswali anajibu kwa hasira. Mmoja ambaye ni mmoja wa rafiki zetu ndiye alimpa connection, akamuuliza mbona unajibu kwa hasira? Akasema kwa sababu niliambia interview inaanza saa fulani, nilikuwa nishajiandaa kiakili, kisaikolojia, so mmechelewa, so matokeo yangu yameanza ku evaporate. Jamaa akamwambia umejibu maswali vizuri na kuna sifa zote, lakini una hasira, huwezi kuendesha kampuni kwenye nafasi unayoitaka kwa sababu una hasira, huwezi kukupi na watu. Kuna mtu atashindwa kudeliver kwa viwango ambavyo mlikuwa mmekusudia. Baada ya kumsikiliza utamharass. Check. So lazima ujitrace. Toka nimeanza kuombea tabia, kuna mabadiliko yametokea. Toka nimemwomba Mungu kwenye hali fulani, mimi nimemjua Mungu kidogo, nikakutana na mtu akamfundisha Mungu kwa ukubwa. Toka nimeanza kufanya mambo fulani fulani, nipande viwango vya imani, kuna badiliko limetokea. Usipo trace mabadiliko yanayotokana na mambo ya roho unayoyafanya, utajiona kama hukui, kumbe umeshakuwa muda mrefu. So Mungu anakuletea majaribu ambayo anajua ni ya viwango vyako, wewe bado unajichukulia wewe ni yule yule wa zamani. Ndio maana unashangaa sasa, ulikuwa ukiombea pepo kwa jina la Yesu mara moja linaondoka. This time haliondoki. Unaona kama umefanya dhambi, hujafanya dhambi. Mungu anakuambia toka kwenye level ya zamani ya kukemea mapepo, njoo kwenye level nyingine ya mamlaka tu. Sio mpaka useme Bwana katika jina la Yesu, ewe pepo. This time tamka tu. So ukifanya Bwana katika pepo alinyanyuki. Kumbe ushatoka kwenye level ya Bwana. Uko kwenye level ya kusema tu katika jina la Yesu. So Wakristo wenzetu hawa wanachotufundisha, walikuwa na uwezo wa kuomba, walikuwa na uwezo wa kujikusanya, na wana nia kabisa, nia ya dhati yao. Hawa watu wasikuambie kwamba eti walikuwa hawajui wanachokifanya. Wanajua wanachokifanya. Walichokosa ni kitu kimoja tu. What is it? Faith, imani. Yaani imani kwamba tunachokiomba kinawezekana na kimewezekana. Hivi ilishindikana nini kusema hivi? Hebu mmoja akaangalie. Ilishindikana nini? Na ndio na wewe ulivyo, unaombea mavitu atendeke lakini huyaangalii hivi yamesogea. Unaombea mavitu yaende lakini huangalii hivi toka nimeanza kuyaombea yameanza kwenda.
Na ndio maana tulikusaidia tukakwambia hivi, kama mambo hayaendi achana nayo, nenda wewe. Kwa sababu unaweza ukaangalia mambo ukaona kama hayaendi, wewe aache, wewe nenda. Unapozidi kusogea utagundua na yenyewe anakufuata vile vile. Haleluya. Haleluya. Hebu tuende sasa rasmi sasa kwenye somo letu la leo. Hiyo ilikuwa ni introduction. Nimekugusia habari za hawa wapendwa wenzetu ambao umeona habari zao na mambo yao. Hebu tuende sasa kwenye somo rasmi la leo sasa. Tuangalie nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Imani ya kichaa inayoleta matokeo. Hii ni imani ambayo nakuhakikishia ukiwa nayo sahau kuhusu maisha yako ya kawaida. Maisha ya Mkristo yoyote hayaendeshwi na ujuaji wa vifungo vya Biblia. Na ndio maana kuna wanatheolojia kibao, lakini pepo wanatoa jasho. Na ni wanatheolojia, wanajua maandiko. Kwenye mambo ya rohoni, bidhaa muhimu kuliko zote sio scriptures, though ni muhimu, lakini bidhaa adimu na muhimu ambao wengi hawana, mpaka Yesu alifaa kuulizia, hivi nikirudi duniani nitaikuta ni nini? Imani. Imani ndio fedha ya kununulia chochote unachokitaka kwenye ulimwengu wa roho. So faith is transaction, is a currency, ni fedha. Ukikosa fedha hii huwezi kununua chochote kwenye ulimwengu wa roho. Utaishia kuhubiriwa tu. Na ndio maana kuna mtu yuko hapa ni Mkristo ana miaka 10 kwenye Ukristo, ana miaka 20, kuna mwingine ana miaka 5, hana shuhuda yoyote yanayotokana na mambo ya imani, hana. Kila kitu unaweza kuelezea. Bwana, suti umeipataje? Nilinunua. Kiatu nilinunua. Saa nilinunua. Nyumba nilinunua. Kila kitu nilinunua. Huna ambacho unasema hiki Bwana alinipa. Sasa wewe ni Mkristo gani? Mbona maisha yako ya kawaida tu kama ya Mwajuma kule? Amen. Sasa kama kila kitu kuhusu wewe Mkristo, vyote una maelezo navyo, hamna sehemu nasema hivi kwa hakika hiki ni Bwana. Maana wewe maisha yako ni kama nani? Ya Mwajuma tu kule. Ana, unanielewa? Unaulizwa kazi, tuliomba na Waislamu, Waislamu walivyopata na mimi nimepata. Sio muujiza. Kwa sababu Muislamu naye amefanyaje? Amepata. Hata kama nilikuombea ukipata kazi, maadamu na Muislamu naye ameingia na hajaombewa, huo sio muujiza. Mchungaji wewe hujui, mimi kutokea kwenye ukoo wangu kwanza ni mtu wa kukataliwa. Sio kitendo cha kuingia kwenye hii kazi ni Bwana amenitendea. Kuna Muislamu hajui hata huyo Bwana na amepata hiyo kazi. So sio issue hiyo, wewe ni wewe tu unajichukulia hivyo. Muujiza ni nini? Muujiza ni pale ambapo akili za kibinadamu haziwezi kuelezea. Mtu anasema nina miaka 38 sijatoka hapa. Kila kitaka kuingia kwenye nini? Kwenye birika ile hakuna mtu kuniingiza. So wanaingia watu wengine wanatoka. Na miaka 38 niko hapa. Nasubiri mtu kuniingiza pale. Ghafla anaambiwaje? Jitwike godoro lako, ondoka. Jamaa hajapelekewa mtu yoyote amnyanyue. Yeye yule yule. Eti neno moja tu, neno moja. Jitwike godoro lako uondoke. Mwamba pale pale wa wa wa. Unaitwa na wazee, tuelezee hii jambo linawezekanaje? Hivi unaelezaje hilo jambo? Huwezi kueleza, si ndio? Huwezi kueleza. Hiyo ndio maana ya nini? Ya imani. Ndio maana muujiza. So kama maisha yako una maelezo kwenye kila kitu, my friend, wewe bado hujaokoka. No, sio hujaokoka. Wewe bado huwezi kuelezea mashuhuda kuhusu Mungu. So Mungu anayemjua ni Mungu bado wa kawaida. Ifike point unasema hiki na maelezo nacho, hiki na maelezo nacho, hiki na maelezo nacho. Ila hiki ni Bwana. Ni Bwana. Na ndio maana mimi nakwambia madam leo hii pamoja na masekeseke yote yaliyotokea, nipo na survive mjini namna hii. Sina hata bodyguard. Sina hata bodyguard. Hii siwezi kuelezea kwa lugha ya kawaida. Hii nitakwambia Bwana alinificha kwenye banda lake. So hii kuambie maisha yako yanatakiwa ina shuhuda ambazo unasema hiki jamani, hiki ni Mungu tu. Nikufikirishe kitu. Mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, Biblia inatueleza kwamba ameshatumia senti zake zote kwa sababu ya kutembelea madaktari wa kila namna, imeshindikana. Alafu siku moja tu akasema, no, nimesikia huyu Yesu wa Nazareti anapita hapa, so mimi sitahitaji mambo mengi, mimi nitahitaji tu kugusa tu pindo la vazi lake. Baada ya hapo issue yangu imeisha. Kuna mchungaji alimfundisha mama imani, kuna mchungaji alimpenyezea hii. So kumbe imani unaweza ukaitengenezea njia wewe mwenyewe. Imani unatengenezea njia wewe mwenyewe, kwamba mimi nataka muujiza wangu upitie hapa. So mama akajiaminisha hivyo, hajaambiwa na mtu wala kuthibitishiwa, hajaambiwa kuna aliyewahi kufanya haya ikatokea. Mama amevizia na damu zake zinatoka vile vile, mwamba anapita ta ta ta. Sijui Yesu alikuwa na mwendo wa haraka haraka, sio taratibu. Mama akavizia. Huyo na wake mama alikuwa na akili, sio kama alikuwa anaenda tu ili mradi. Akavizia, shwa, mwamba si ndio huyu eh. Nisijichanganye kagusa Petro hapa. Ndio huyu. Juu ni yeye. Pindo lilikuwa hapo chini.
So hafanyi hivi, atamiss. Ashajua ni yeye, akagusa pale njui, pengine akapiga hatua mbili tatu, akasema imekuwa kwangu kama nilivyoamini, akaachia. So akiwa anaondoka zake namna hii, anashangaa mzigo. Sasa leo kukufundisha hapa, hiyo historia ikielezewa na Petro ni issue nyingine, ikielezewa na Luka ni issue nyingine. Luka ni daktari, alifanya research. Marko hajasoma. Marko ameelezea tu juu juu. Luka alifanya research, akamfuata, akampiga naye story vizuri. Ndio maana alijua huyu mama alienda kwa madaktari wengi na hakupata tiba. Petro hakuandika mambo madaktari kwa sababu hana taarifa. Luka alifanya research, akamwambia mzee, mpaka nafanya hivyo nimeshatumia gharama za kutosha. Ndio Luka anaandika. Sasa huyu mama aliyemwambia imani yako unaweza kugusa pindo ukapona ni nani? Imani unaweza kutengenezea nini? Njia we mwenyewe. Njia we mwenyewe.